Na mimi ndio chief whip ya bunge. Sisi hatuwezi kupinga vitu ovyo ovyo. Kama president anafanya kazi, anashika wezi, anafanya maendeleo, anafanya kazi vile katiba inatakikana, sisi hatuwezi kupinga. Sisi hatujakuja hapa duniani, hakuna pale Biblia imeandika lazima sisi ndio tukue opposition. Wengine pia wajaribu. No, wengine pia wajaribu. Kwanza nimeona wengine sasa wanajiandaa kwa opposition. Tunaombea nyinyi Mungu, pastors ya SDA waombee hawa pia. Sisi tumebeba hii mzigo miaka 50, hawa pia wabebe. Tuone pale watafika naye. Na mambo ya Sudi siwezi kuongea juu yake kwa sababu wanasiasa sisi tunajuana. Ukiona umbwa yote inabweka bweka ya siasa iko na mwenyewe. Sasa mimi naambia William Ruto, shika umbwa yako. Ni kama iko na njaa, inapiga kelele zaidi. Unajua umbwa inafaa ipige kelele usiku. Sasa hii inapiga kelele hata mchana. Sudi anapiga kelele mchana. Bana William, chukua umbwa yako tafadhali. Viongozi wengine wakiongozwa na Murkomen wanasema ya kwamba dams zile Kimwarer na Arror lazima zikamilishwe, lazima zijengwe. Mimi nataka uliza hawa swali moja. Kama imechunguzwa na pesa imeibwa 63 billion, pesa ya kumaliza hiyo damu inatoka wapi? Sasa Mheshimiwa Matiang'i, tafadhali kama mnataka kulipa watu cash, wengine wakule tena wajengewe hiyo damu, sisi pia tulipwe yetu kwa M-Pesa. Tafadhali. Wekea kila mtu shilingi 20,000 20 M-Pesa. Tuko population ya milioni 1 na 2 hapa Migori County. Wekea sisi 10,000, hiyo ni 12 billion. Hatutadai damu, tutawacha mambo ya damu sasa.
We are tired of dirty utterances from Sudi. We want to ask whoever is sending him, let him come out, we are ready to meet him.